Mimi bosi, siko tayari kuendelea kufanya kazi pamoja na Tony.
Kwa hiyo Jimmy sasa hivi unanionea wivu, si ndio?
Nimeona umuhimu wa kazi katika maisha yangu.
Kuna methali ambayo inasema kwamba mtaji wa maskini ni nguvu zake. Sasa cha ajabu wewe nguvu zako zote umemalizia chooni.
Mimi mwenyewe siko tayari kabisa kufanya kazi na Jimmy.
Sasa kama hamko tayari kufanya pamoja kazi, mmekuja kufanya nini hapa?
Unajua bosi, huyu bwana mdogo kanivunjia heshima sana. Alafu nilimchukulia kama rafiki na nikamwamini pia kama ndugu yangu. Lakini anashangaa kumbe alikuwa akitoka na Neema muda mrefu tu.
Tegemea kama nitakukuta hapa nikajua upo kwa Neema.
Wewe huwezi kuniharibia. Yule ni mpenzi wangu tu na ninajua nitampanga vipi.
Waarabu wengine bwana, mnapenda kutelezea ganda la ndizi.
Kuwa handsome na utelezee ganda la ndizi.
Uwe msamu gani kupaka Carolite, twende, hakutaki huyo sasa hivi.
Ndivyo ulivyokariri, si ndio?
Usinichanganye akili yangu kabisa. Wewe unafikiri mimi sijui kwamba unatembea na Jimmy?
Kwa hiyo kwa vile mimi natembea na Jimmy ndio umeamua kuniumiza kwa staili hiyo, si ndio?
Na wewe baby bwana, na wewe umezidi. Yaani ulikuwa unajishaua sana na yule mwarabu wako wa kigogo. Ah. Mimi bwana nimekumisi pia naomba ubusu.
Alafu ukijiangalia wewe ni bonge, mimi wembamba, hatuendani. Tafuta wazee wenzio.
Tony, mambo ya unene yanakujaje? Tony, kila siku nalala mimi unaniona kama ni mnene. Eh? Leo unaniambia hayo mambo ya unene si yanazungumzika mpenzi wangu jamani. Sasa hivi kuna dawa za Kichina nyingi, hata ningemeza ningekuwa mwembamba. Ungeniambia tu mimi bado nakuhitaji.
Mimi niliambiwa yani, huu ni ubishi wangu ndio unanifanya niwe hivi. Niliambiwa kuishi na mwanamke mweupe kipaji.
Tony! Kwani lakini kila siku umekuwa ni mtu wa kulaumu?
Mimi mwenyewe najishangaa.
Kwa viwango vyako